Okay, kweli najua tuko tu katika wakati fani sana, sababu uchaguzi wetu
Wakati usioeleweka. Naam.
unafaa kuwa Agosti mwaka ujao. Katiba inasema hivyo, wiki ya pili.
Wiki ya pili ambayo wengi nawasikia wameanza kusema tarehe 9.
Sasa unapata kuna watu ambao wangependa isikue wakati huo, na vile ambavyo amesema, unajua ukiangalia kisheria lazima uchaguzi uwe mwaka ujao. Ukiangalia kisheria BBI haina nafasi ukiangalia kisheria, kwa sababu ukiangalia mambo kama ya wale zile constituencies haiwezi ingiana, unaelewa? Lakini bado ukiangalia, unajua kuna kikatiba tena kuna kisiasa. Sasa kisiasa ndio wanatafuta upeo ama njia yaweza iweze kupita. Tutapata vile kwenda bungeni kujaribu kupata siku kadhaa mbele. Kama ni mwaka mmoja wanatafuta. Shida ambayo tuko nayo Kenya ni moja. Wabunge, madiwani, magavana, wengi hao watu ambao wanapata hizi viti ni kwa sababu ya kuwa katika chama fulani. Na vyama vyetu Kenya, for lack of a better word, they are not institutions. Kwa sababu unapata vinamilikiwa na watu fulani. Sasa unapata hawa wanasiasa ambao wabunge, madiwani ama gavana wanakuwa panel beaten into a certain party, unasikia party position, party line na respect the party leader.
Lakini Noordin, hiyo ndio imekuwa siasa ya Kenya, siasa ya chama kikisema.
Basi sasa ndio nakuonyesha vile ambavyo ndio nakuonyesha vile ambavyo wale ambao wenye BBI sheria inawaumiza, lakini kisiasa vile ambavyo wanatafuta mwanya. Sasa ukileta mambo ya party line na respect the party leader, ukienda pale bungeni utafute nguvu kutoka kwa wabunge kuweza kuwapatia mwaka mmoja, utashindwa.
Hawezi shida.
Wabunge ambao bado wengi wao wana maloni, naye atakataa kwa mwaka mmoja kulipa loan yake.
Watapitisha.
Unaelewa? So unapata pale Mkenya anajiuliza nani kweli nani anaangalia mawazo yangu, nani ananitetea? Ndio shida iko hapo. Unaona, ndio maana unajua ni ulimwengu mzima. Unajua katiba kwa wale political elite, katiba kuna mara katiba wanaona ni kama inawafinya. Na ndio maana kwa uwezo wao wote wangependa kuweza kuondokea katiba wapate njia yao.